Good morning, karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Karibu tuweze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo katika kurasa za mbele, lakini pia tutapitia katika kurasa za nyuma ambazo ni mahususi kwa ajili ya habari za michezo. Mimi naitwa Pasco Mwakioma na director wangu ni James TZA, na moja kwa moja nianze na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Upinzani waichana bajeti ya serikali. Wakati habari nyingine nasema CCM kuanza kunyukana wiki ijayo. Pazia la uraisi lafunguliwa. Shahidi aeleza alivyopokea vielelezo kesi dawa za kulevya. Ni mrakibu mwandamizi wa jeshi la polisi Neema Mwakagenda. Dereva kotini kwa kusababisha ajali mwaka mmoja uliopita. Susan, Mtanzania aliyeishi miaka 126 na kuacha uzao wa watu 582. Barua 100 zawasilishwa kwa DPP. Lakini katika upande wa habari za michezo, utamu umerejea, TFF yabariki sub 5, dirisha usajili Agosti mosi. Rasmi Mkude nje wiki mbili, Pacho Mwamba amuita Nyoshi Nkurunziza. Hili ni gazeti la Tanzania Daima. Nikiweka pembeni gazeti la Tanzania Daima, nashika gazeti la Uhuru. Kipenga cha lia CCM, uraisi Jamhuri, uraisi Zanzibar, ubunge, udiwani, mkutano mkuu wa chama. India yamiminia sifa JPM kwa uongozi wake, lakini ratiba wagombea wa CCM watakavyopatikana. Zuchu azidi kuwapagawisha mashabiki. Na katika upande wa habari za michezo, Juliana Shonza awaita wanawake viwanjani leo. Asha Baraka Wolper wakabana Simba Yanga. Siri ya Gigy Money hadharani, Zuchu azidi kupagawisha mashabiki. Muna Love humtoi kwa wema. Hili ni gazeti la Uhuru. Nikiweka pembeni ya Uhuru na shika gazeti la Habari Leo. Kipenga cha uchaguzi CCM chapulizwa, lakini wasomi sekta binafsi waikubali bajeti, wasema imejaa ubunifu. Ulaya waanza kutambua hatua za JPM kukabili corona. Polisi wafichua siri ya kuumia kwa Mbowe. Waziri Mkuu India ampongeza JPM kwa mafanikio. Lakini katika upande wa habari za michezo, Yanga majaribuni Shinyanga, Kibwana ijipeleka Simba kiaina. Hili ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mwananchi, mtifuano rasmi urais Zanzibar ubunge ni baada ya kutangazwa ratiba ya uchukuaji fomu za kugombea. Mpeperusha bendera ya urais Zanzibar kujulikana Julai 30. Watanzania wanikumbuke kwa hili, Ndugai huyo. Wananchi waeleza unafuu machungu ya budget. Mahakama Burundi yaamua rais mteule aapishwe haraka iwezekanavyo. Polisi washangaa tukio la Mbowe kushambuliwa. Morrison amzimia simu kocha Imer. Visasi hesabu ligi kuu ikirejea ni leo hiyo. Ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, kivumbi urais CCM yatangaza ratiba ya mchakato kupata wagombea bara na Zanzibar Juni 15. Walia kukosekana mzunguko wa fedha, lakini bajeti mbadala, waliopoteza ajira wapewe fao upotevu. Lakini wafanyakazi 7 TPA mahakamani wakishtakiwa kusababisha hasara bilioni 8. Yanga Mwadui hatumwi mtoto. Simba yapanga kuimaliza Ruvu. Zidane atangaza kumhitaji N'Golo Kante. Hili ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Mtanzania, siku 30 kusuka au kunyoa CCM. Lakini polisi watilia shaka kupigwa Mbowe, Chadema watoa kauli. Kamati ya bajeti yataka demokrasia uchaguzi, upinzani walia na deni la serikali. Rais mteule Burundi naye adaiwa ni mgonjwa. Yanga Mwadui hapatoshi, hapata tosha. Vijana wa waziri mkuu nao wana kazi nzito kwa Coastal Union. Hili ni gazeti la Mtanzania. Nihitimisha na gazeti la Mwanaspoti. Bwana, kitawaka Yanga yafunga booster, Moringa ndani, Simba yaanza hesabu. Bao la Morrison la tikisa bungeni, akwa madaa. Wachezaji 7 muhimu Azam hawapo. Kwa Bruno huyo Pogba hatangoja, wawili wapewa namba ya Mkude. Money Talks, Liver kumtuliza Van Dijk kwa pochi nene. Ndio ambao wanahitimisha kuangalia habari katika gazeti hili la Mwanaspoti kwa asubuhi ya leo. Nikutakie Jumamosi njema. Ligi ndio hiyo kama unavyosikia imerejea. Kwa hiyo kwa wapenda soka wenyewe tunasemaga sikukuu imerudi.